Kwa juhudi za serikali kuna changamoto, umeme unakatika katika sana. Kwa hiyo toa maelezo ya jumla kwa watu wote na sio Kyela peke yake ambako umeme unakatika katika.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kuongeza kidogo maelezo kwamba tunayo changamoto kidogo ya upungufu wa vyanzo vya uzalishaji wa umeme hasa kwenye maji. Takriban megawati kama 190 hazipatikani kama tulivyotarajia kwa sababu ya upungufu wa maji, na hilo pengine limepelekea baadhi ya maeneo kukatika umeme au kupewa umeme kwa vipindi tofauti tofauti. Mheshimiwa Spika, serikali imejikomiti kuhakikisha kwamba kabla ya mwezi unaokuja kuisha mradi wetu wa Kinyerezi 1 Extension utakaotupatia megawati 185 umekamilika ili kuondoa matatizo ya kukatika katika kwa umeme kwa sababu ya upungufu wa umeme. Lakini wakati huo huo, kama tulivyoshaeleza tayari, serikali imetenga bilioni 500 kwa ajili ya kuimarisha gridi, lakini na bilioni 300 kwa ajili ya kuimarisha miundombinu mingine isiyokuwa ya gridi kuhakikisha kwamba umeme haukatiki katika. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tunao uhakika kwamba tunakoelekea kumaliza mwaka huu majibu ya haraka yatapatikana, lakini tunapomaliza mwaka huu wa fedha majibu makubwa ya muda mrefu yatapatikana kuhakikisha tatizo la kukatika katika kwa umeme linakwisha katika maeneo yetu. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Wakati mkilifanya hilo, mtazame maeneo ya vipaumbele. Nafahamu huwa mna vipaumbele maeneo ya afya, maeneo ya huduma, lakini maeneo pia ya biashara, sehemu ambazo huwa mchana kunafanyika biashara, umeme uwepo ili watu wasiingie gharama kubwa sana ya kutumia mafuta ama kutumia majenereta, kwa sababu wanaingia gharama kubwa sana. Kwa hiyo hiyo changamoto inaeleweka, lakini wale mameneja wa mikoa waangalie namna ambayo wanaweza kutoa vipaumbele muda ambao maeneo fulani matumizi ya umeme yanakuwa ni makubwa, basi wapeleke huko, hasa maeneo ya biashara. Mheshimiwa Ali Mchungahela, swali la nyongeza.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.